Angazia taarifa hii kwamba waliingizwa kwenye serikali ya mseto ya Rais William Ruto kama wataalam wa kukomboa meli ya uchumi wa Kenya ilikuwa ikizama, lakini sasa mambo yameenda fyongo, huku Wakenya wakisongwa na kukabwa na gharama ya juu ya maisha. Miamba hawa wa chama cha ODM, John Mbadi wa fedha na Opiyo Wandayi wa Kawi, waliwahi kumshutumu Ruto na mawaziri wake kwa kutepetea kazini na kushindwa kuwasaidia Wakenya. Chini ya mwaka mmoja baada ya wao kupewa usukani, gurudumu lile lile la lawama linawageukia wao. Ni nini kimebadilika? Laban Shaban ana tathmini ya kina.
Hali ya taharuki ilitanda katika jumba la Transcom House Jumatatu baada ya wadau wa sekta ya uchukuzi kupinga madai ya waziri wa nishati Opiyo Wandayi kwamba kulikuwa na makubaliano ya kushusha bei ya dizeli kwa shilingi 10.
I must also add that EPRA was fully involved in those deliberations, and this common understanding has been arrived at unanimously.
Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. With all due respect, we respect each one of us here. Yes. And that is what we want it to go out. And we abide by the law. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you very much.
The strike is still on.
Mvutano huu ulidhihirisha jinsi gurudumu la siasa nchini linavyokuwa na mazoea ya kurejea pale pale lilipoanzia katika mzunguko usiokuwa na mwisho. Vigogo wa ODM John Mbadi na Opiyo Wandayi walioingizwa kwenye serikali ya mseto ya Rais William Ruto ili kutuliza mawimbi ya maandamano ya Gen Z sasa wanakabiliwa na mtihani mgumu. Kama kuongeza mafuta kwenye moto, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepaka tope vikao vya dharura vya kusitisha mgomo wa usafiri, akiuliza mbona mshauri wa mawasiliano ya kidijitali Dennis Itumbi anaongoza vikao vikuu vya kitaifa badala ya viongozi wakuu serikalini.
It's the greatest joke in the history of Kenya that a blogger is in charge of PSs and CEOs of state corporation, that a blogger is chairing a meeting attended by the CS National Treasury, Energy and Petroleum, and the CS for Transport and Infrastructure.
Mgomo huo wa kitaifa ulilemaza usafiri nchini, ukiwaweka mawaziri hao wawili kwenye njia panda kutokana na mzigo mzito wa gharama ya maisha, swala lile lile waliloahidi kulisuluhisha. Rekodi yao ya kisiasa inafanya dhoruba hii kuwa chungu zaidi. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, waliongoza maandamano ya muungano wao wa Azimio na kupinga uteuzi wa baraza la kwanza la mawaziri la Rais William Ruto.
We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk.
Kwa miezi kadhaa walisuta vikali serikali kuhusu ushuru mkubwa wa mafuta na mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024.
If I was the president, the first thing I would do would be to fire all my economic advisors and economic team.
Sasa mambo yamegeuka. Viongozi waliokuwa wakipigania maslahi ya wananchi leo hii wameketi kwenye ofisi za wizara zinazosimamia bei hizi za mafuta, wakilazimika kutetea mfumo walioupiga vita hapo awali. Hali ilichacha kufuatia hatua ya mamlaka ya EPRA katikati ya mwezi Mei kupandisha bei ya petroli hadi shilingi 214 na dizeli kufikia rekodi mpya ya shilingi 242.
Government of the Republic of Kenya regards the public transport sector as crucial to the functioning of the economy and therefore would not wish to see any form of disruption in that particular sector, even for a minute.
Hata hivyo, Wandayi anajipata lawamani huku wahudumu wa usafiri wakishinikiza kufutwa mara moja kwa mkataba wa mafuta kati ya serikali na serikali za kigeni za Mashariki ya Kati, mfumo ambao sasa anautetea kwa dhati. Naye waziri wa fedha John Mbadi ameshikilia msimamo imara, akihusisha kupanda kwa bei na mizozo ya kimataifa.
The concern is that we are trying to solve a global problem applying domestic means, which I think Is not appropriate. In my view, I think the strike is completely uncalled for, even though the prices of petroleum products have risen.
Wandayi na Mbadi wanajifunza kwa njia ngumu kuwa bei inapopaa, ghadhabu ya umma inabaki pale pale licha ya mabadiliko ya utawala. Laban Shaban, NTV.
Bila shaka mtazamaji, kwa lugha ya Kimombo watasema kwamba the tables have turned.